Ujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV, karibu tena sehemu hii pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa niweze kukusogezea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na za kiburudani ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku na wakati huu wa leo. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Lakini ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe alafu unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu na uweze kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hivyo endelea kutuma comment yako, usichoke kutuma comment yako mtazamaji wetu wa Zoomer Online TV. Leo niko na taarifa kubwa kuhusiana na kocha Zoran Maki ameweza kufunguka rasmi kuhusiana na Mserbia ambaye ameweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya watu kuzungumza maneno kadhaa, ikiwa ni siku chache tu baada ya mchezaji huyo kuweza kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kutambulishwa rasmi na kucheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Santi Georgia ya pale nchini Ethiopia. Habari hiyo tumekuletea kwa undani sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, basi karibu niweze kukujuza kwa undani zaidi taarifa hiyo. Ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali aliwatambulisha rasmi wachezaji ambao wamekwisha kula nao kandarasi kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ahmed aliweza kutambulisha wachezaji wote akiwemo Mserbia ambaye aliweza kutambulishwa rasmi kwamba atatumika katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, ikielezwa kwamba ni mbadala wa mchezaji Meddie Kagere, na ikiwa ni baada ya dili la Cesar Manzoki kuweza kushindikana, huku akionekana bado ana mkataba na klabu yake ya Vipers ya pale nchini Uganda, kumradhi, ya pale nchini Uganda. Basi kwa kufuatia hayo, kocha mkuu wa Simba Zoran Maki ameweza kufunguka. Amesema akiwa pale nchini Misri kambini, aliwaambia mabosi wake kuwa anahitaji striker mwingine mwenye kiwango bora zaidi na waliokuwepo ama zaidi ya wale ambao walikuwepo wakati huo, ndipo wakamsajili Mserbia Dejan Jojovic ambaye tayari amekwisha kutangazwa juzi Jumapili na akaweza kutambulishwa rasmi siku ya Jumatatu katika sherehe zile za Simba Day. Hata hivyo, striker huyo alikuwepo pia siku ya Jumatatu katika kilele cha Simba Day ambapo Simba iliweza kucheza na St George ya ligi kuu ya nchini Ethiopia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kuibuka kwa magoli mawili ama ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya St George. Akizungumza na waandishi wa habari, Zoran amesema akishirikiana na wasaidizi wake aliowakuta walifanya uamuzi mgumu wa kuweza kuwatema Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Shimba Mugalu kwa kuangalia kiwango ama viwango vya msimu uliopita, na ikumbukwe kwamba msimu uliopita Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Shimba Mugalu hawakuwa na wakati mzuri ama hawakuweza kufanikiwa kuonyesha kiwango kizuri, ikiwa ni baada ya kuwa na majeraha, lakini pia kutokupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye mechi ambazo zilikuwa zikiendelea. Hata hivyo, alisema kwamba alipatiwa jina la Dejan akiwa Misri, na baada ya kumwangalia kupitia video za mechi nyingi alizoweza kucheza pamoja na kuwauliza wadau wake mbalimbali ambao wako pale Serbia, walimwambia kwamba ni moja ya mastraika wazuri ambao wana uwezo wa kuisaidia klabu ikasonga mbele. Hapa namnukuu, anasema niliendelea kujiridhisha zaidi kupitia mechi mbalimbali ambazo Dejan amecheza, naamini ni mmoja ya washambuliaji wazuri ambao watakuja kuongeza kitu katika safu ya ushambuliaji msimu ujao. Aliweza kuzungumza hivyo Zoran, lakini akaongeza pia akasema Dejan ana uwezo wa kufunga mabao aina mbalimbali akiwa ndani na nje ya boksi, msumbufu kwa mabeki, mikimbio yake ni kwenye maeneo sahihi, anaweza kutengeneza nafasi na kufunga, pamoja na mambo mengi ya kimsingi nimeyaona kwake. Baada ya kuona ana sifa za kiufundi nilizokuwa nazihitaji kwa mshambuliaji mpya, nilimpitisha na kuwaeleza viongozi wa msajili, kwani kiwango chake kitaongeza ubora wa kufunga. Nakumbuka wakati namwangalia Dejan nilipata majina ya washambuliaji wengine kutoka Ghana, Nigeria na Cameroon, ila wote waliwakataa na kumtaka huyu kwani alinivutia. Wote niliwakataa na kumtaka huyu kwani alinivutia zaidi. Aliweza kuzungumza hivyo kocha huyu mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Zoran Maki baada ya kuhakikisha kwamba amepitisha jina la Dejan Jojovic kwamba aje ahudumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Juzi klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikutana na Santi Georgia ya nchini Ethiopia, ambapo alipata dakika kadhaa za kuweza kucheza na kuonyesha uwezo wake, huku akionekana kuwa na kiwango kizuri na wengi wakidai kwamba anahitaji zaidi muda ili aweze kuonyesha uwezo wake alionao. Na ikumbuke kwamba mchezaji huyo hakuwahi mazoezini ama hakuwepo mazoezini nchini Misri ama hakuwepo kwenye pre-season nchini Misri, jambo ambalo linawafanya wadau wengi wa soka kuweza kuzungumzia kwamba huenda jiografia, lakini pia huenda muunganiko wa timu hiyo bado haujamkaa vizuri, hivyo anahitaji muda zaidi ili kuhakikisha kwamba anaonyesha kiwango chake ambacho kilifanya mabosi pamoja na kocha huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kulipitisha jina lake na rasmi kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa Simba imekwisha kusajili wachezaji 12 wa kimataifa, ambapo 6 ni wachezaji wapya kabisa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku wengine 6 wakiwa ni wachezaji ambao tayari walikwisha kucheza msimu mmoja katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kelele pia zilikuwa nyingi kuhusiana na mchezaji kutokea klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda, Cesar Manzoki. Bado viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamesema wanaendelea kulifuatilia jambo lake na huenda chochote kikatokea, huku wakihitaji kuachana na baadhi ya wachezaji endapo watabahatika kupata saini ya mchezaji huyo Cesar Manzoki kutokea pale nchini Uganda. Aliyekuwa akizungumzwa sana ni Sadio Kanouté ambaye alizungumzwa ama alihusianishwa na klabu ya pale nchini Afrika ya Kusini Amazulu, klabu ambayo imeweza kumsajili Rally Bwalya kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wachezaji ambao mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kuingia nao kandarasi na imekwisha kuwatangaza rasmi kabisa ni Nelson Okwa, Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Victor Akpan, Dejan Jojovic pamoja na Moses Phiri. Hao ni wachezaji wapya ambao wameingia katika kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa mara ya kwanza kuitumikia klabu hiyo, huku Peter Banda, Osman Sako, Clatous Chama, Enoki Inonga pamoja na Onyango na Sadio Kanouté wakiwa ni wachezaji ambao kwa sasa huenda wakawa wanatumikia klabu hiyo kwa misimu miwili ama wengine wakiwa wanaitumikia klabu hiyo kwa misimu mitatu mfululizo. Asante sana kwako wewe ambaye umeweza kutuma komenti yako kupitia Zoomer Online TV. Naomba nisome komenti ya upendeleo sana ambayo imeweza kutufikia leo hii, na nikukaribishe sana wewe ni mtazamaji mpya unayefuatilia Zoomer Online TV, basi hakikisha unatuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma komenti zenu kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Gideon Batangaki anasema nafasi bado zipo ya Kanouté na Banda. Haya, anazungumzia issue nzima ya kumsajili Manzoki alafu Kanouté na Banda waweze kumpisha. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Dr. Alan anasema Mo mnunue Manzoki, mechi zote ni ngumu bila striker kama Manzoki. Asante sana Dr. Alan. Bila shaka viongozi wa Simba wamepata ujumbe huo vizuri kabisa. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umesubscribe na kuichagua Zoomer Online TV, lakini pia umeigusa alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapo ajiri. Nikushukuru pia wewe ambaye umetuma comment, hakikisha unaendelea kutuma comment yako moja kwa moja na mimi nitakuwa naisoma bila hiana kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu mchana ulio mwema, lakini pia baki salama.